Msanii kama msanii kwa hapa Tanzania kuna sheria ambazo design kama anakuwa naona wasanii wote wanazifata, au sio? Haijalishi kwamba we ni star, haijalishi we ni underground ambaye unaanza, lakini kama we unajikita katika fani ya kuimba, basi kuna sheria ambazo design kama unazitakiwa kuzifata, au sio? Sasa mara nyingi tulikuwa tukimwona Tanasha Donna Oketch, kwa sasa hivi ameamua kujikita kwenye mziki na anaonekana yuko very serious, lakini kuna mambo ambayo Tanasha Donna Oketch design kama mashabiki wake nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram na kukuta kwamba wanaonekana kumlalamikia sana na kusema mbona Tanasha Donna Oketch ni msanii lakini mbona hautendei haki usanii wake? Kwa sababu unapokuwa msanii lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifate ili kila siku uendelee kuongelewa, ili kila siku watu wasiishe kukuzungumzia, au sio? Na ndio maana hata Alikiba design kama inavyoonekana kwamba sivyo yuko slow sana kwenye mambo yake, watu wanasema kwamba mashabiki wanakosa cha kuongea kwa sababu timu pinzani design kama kila kukicha wanaposti vitu mbalimbali, isipokuwa kwenye YouTube channel zao wanaposti kwenye Instagram. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa vifanye wasanii, ila kila siku waendelee kuongelewa. Lakini Tanasha Donna Oketch design kama mashabiki wake walikuwa wanasema kwamba mbona anakuwa kama sio msanii bwana, yani anakaa siku 4, 5, 6 hajaposti kichochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, anakaa siku 8, 7 hajaposti kichochote kwenye Insta story, mbona anakuwa kama vile sio msanii? Kwa sababu msanii kama msanii hapa kibongobongo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anasema pia anataka kukamata soko la kibongo, au sio? Sasa soko la kibongo kuna sheria zake bwana, lazima msanii kwanza ukubali kufanya kiki, au sio? Na ndio maana hata Meja Kunta juzi alikuja na kiki ya kifo. Watu wanasema kwamba ile ilikuwa ni kiki, lakini yeye anasema bwana, ile haikuwa kiki, ila ilitokea bahati mbaya, taarifa sijui nini. Interview kama ambavyo umeona au kama hujaiona basi Clouds waliweza kufanya naye mazungumzo na alionekana kulia kweli kweli kwamba ile kitu haikupangwa, ile kitu ilitokea kama bahati mbaya, uongozi uliteleza kwa kupewa taarifa ambazo sio za uongo, taarifa ambazo sio za ukweli, au sio? Sasa Meja Kunta alionekana kulalamika sana na kuonekana kulia, kulaumu kwa nini uongozi wake au kwa nini management yake imeamua kufanya hicho kitu, lakini sio kesi hiyo, issue imeshapita. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Tanzania yetu hii, kama msanii lazima kiki azichukue nafasi yake wewe kama msanii, au sio? Yaani hauwezi ukaishi pasipo kiki. Ukiishi pasipo kiki siku zote lazima udrop, au sio? Nimeweza kuona japokuwa kuna wasanii wengine wanakaa bila kiki na bado wanaendelea kuwa on trending, lakini mara nyingi wale wenye kiki basi unawakuta wanavuma zaidi. Diamond Platnumz siku zote waga ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kiki za hapa na pale za Swahili. Kama leo ameweza kuposti kwenye Insta story yake akihesabu noti, au sio? Ili mradi tu kutengeneza attention kwa watu. Story kubwa ikawa ni malipo ambayo Diamond Platnumz ikaweza kupewa, zile pesa ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazihesabu, watu wakaanza kuziongelea, oh, anatishia, analingishia, oh, kwani wasanii wenzake hawana pesa na vitu kama vile, ili mradi tu kwamba Diamond anaongelewa, au sio? Na management yake iko vizuri kweli kweli, kila siku inazidi kutoa story mbalimbali, story mbalimbali kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo kufanya hivyo it means kwamba wanamweka Diamond Platnumz kuongelewa midomoni mwa watu, asisahaulike. Lakini kwa Alikiba yeye kidogo yuko tofauti. Hata ukurasa wake wa Instagram anaweza kumaliza siku 3, siku 4, yani kama vile tu Tanasha, bila kuposti kitu chochote kile, na management wala hata haina shida. Na Babu Tale alishawahi kusema kwamba kwa mziki wetu hapa Tanzania kibongobongo, pasipo kiki design kama mziki hauchangamki. Kwa hiyo Babu Tale alisema kwamba alifurahi sana kumwona Alikiba kipindi kile amepanic baada ya kualikwa kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival na Diamond. Akasema kwamba hivyo ndivyo ambavyo Tanzania yetu inatakiwa iwe. Hivyo ndivyo ambavyo mziki wetu unatakiwa ufanywe, kwa sababu mziki wetu unatakiwa uwe na hamsha hamsha, uwe na vitu ambavyo vinasababisha watu waweke attention kwa wasanii wao, au sio? Lakini sasa ukiishi bila kiki, sometimes inakuwa unaboa. Sasa Tanasha Donna Oketch leo kupitia ukurasa wake wa Instagram nimeweza kuona ameposti picha nyingi sana. Watu wakajiuliza kwamba he, ina maana Tanasha Donna Oketch maybe amesikiliza ushauri wa watu, kwa sababu si unajua tena watu ndo mashabiki, au sio? Na ukipingana na watu design kama unaenda kupotea. Yaani hata kama maisha yako hutaki kuyaweka hadharani, labda ni chako hutaki kuweka hadharani, lakini kama wewe ni msanii Lazima ukubali kuna vitu vingine ukubali tu kujiriski, au sio? Na kama unahisi maybe vitakupotezea kitu fulani, basi inabidi tu kipotee ili mradi usipoteze mashabiki, au sio? Kwa sababu wale mashabiki ndo watu ambao unawategemea wanunue mziki wako, unawategemea wasikilize mziki wako, unawategemea upige show waingie kwenye show zako. Kwa hiyo watu ni kitu cha muhimu sana, watu ni hazina, au sio, katika swala zima la mziki. Tanasha Donna Oketch baada ya kukaa, nimeweza kuona kwenye ukurasa wake wa Instagram hapa, picha ya mwisho ni ile ambayo alikuwa kwa marehemu ambaye ni aliyekuwa president, aliyekuwa ni rais wa pili kama sikosei, rais wa pili huko Kenya ambaye ni Moi. Design kama alikuwa anatoa lambilambi zake, na ndo picha ya mwisho ambayo aliposti, ilikuwa ni siku mbili zilizopita, au sio? Sasa ukizingatia siku mbili zilizopita mpaka leo hajaposti kichochote kile. Design kama mashabiki walikuwa wanaongojea kwa hamu. Sasa msanii kama msanii unamaliza siku mbili pasipo kuposti kitu kwenye ukurasa wako wa Instagram. Design kama inachosha, alafu inakufanya watu wakusahau, au sio? Lakini sasa leo naona amestukia mchezo na ameposti picha nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti zaidi ya picha tatu. Ya kwanza hiyo hapo kama ambavyo unaiona, ameandika kwamba East African Sunset Baby. Unaona East African Sunset Baby. Alafu naona Wolper Stylish hapa akaandika yes. Tanasha akaja akamjibu hapa Kifaransa. Bwana mimi siwezi kusoma Kifaransa. Picha pili akaposti hapo kama ambavyo unaiona, akaandika kwamba it's all love over here. Alafu picha tatu hii hapa akasema kwamba don't you ever. Unaona design kama ameposti picha tatu alafu the same location. Sasa hizi hapa naona ameziposti picha nyingi sana, alafu kwa mkupuo watu wanajiuliza kwamba hey, Tanasha Donna nini ambacho kimemkuta? Nahisi tayari maneno ya watu yameshamwingia. Unajua bongo bongo hapa hivi, kibongo bongo design kama ukiwa msanii lazima ufuate protocol za kisanii, au sio? Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye tayari kwa sasa hivi design kama yuko katika mataifa mawili, yupo Kenya at the same time yupo Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima afuate protocol za kisanii wa Kitanzania. Vile vile anatakiwa afuate pia protocol za wasanii wa Kenya. Kwa hiyo pote pote, kwa sababu hata kwenye nyimbo zake anaahidi kwamba atakuwa anaimba Kiswahili, au sio? Kama ambavyo ametuahidi kwamba nyimbo zote ambazo ziko kwenye EP yake ameimba Kiswahili, kiitikio na vitu kama vile. Tumeweza kuona Love ameimba Kiswahili. Kwa hiyo hata Gele yeye akiwa yeye pamoja na Diamond maybe mle ndani ameimba kiitikio cha Kiswahili. Automatically itakuwa ni Kiswahili kwa sababu yupo na Diamond, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo kuhusiana na story ambayo nimekuletea. Tanasha Donna Oketch naona kaamua kuwasanua mashabiki kwa mapicha mbalimbali. Chao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu.